Ukiona umenikosea kitu, nimekaa kimya, na unajua hicho kitu nimekijua na sijakwambia chochote, ujue sikuhitaji tena kwenye maisha yangu. Watu ambao bado nawahitaji kwenye maisha yangu wakinikosea lazima niwaambie, kwa sababu nataka wajirekebishe, twende sawa. Lakini ukiona umenikosea, kiwa ni kitu kidogo au kikubwa, na unajua kabisa hiki kitu Niffer huwa hakipendi au kinamkasirisha, na nimekaa kimya, that means I don't want you in my life anymore. Sijui unanielewa? It takes a lot of maturity kwa mtu kuchagua kukaa kimya na kutokumzungumzisha tena mtu anayempenda. Yaani unajua kabisa huyu mtu mimi nampenda, ni rafiki yangu, ni dada yangu, ni ndugu yangu, ni mpenzi wangu, nampenda kweli kabisa, nampenda, lakini nimeamua kujitenga naye. Oya, that is a final act of love. Yani that's a final act of love. You love a person and you decide to keep quiet. Siku yule mtu atakapokaa sawa, hata umuite Sheikh Mufti Menki, umweke na mchungaji yule wa papa mkuu, huyo mtu hutokaa umpate tena. Awe rafiki, awe dada, awe ni wako, hadi watoto hapo wanaamua kwamba mimi na wazazi wangu nimejitenga nao, hata ufanye nini, they will never be back. So ukinikosea nikakaa kimya, that means I do not want you in my life anymore. Go with your wicked. Ukiona umenikosea kitu, nimekaa kimya, na unajua hicho kitu nimekijua na sijakwambia chochote, ujue sikuhitaji tena kwenye maisha yangu. Watu ambao bado nawahitaji kwenye maisha yangu wakinikosea lazima niwaambie, kwa sababu nataka wajirekebishe, twende sawa. Lakini ukiona umenikosea, kiwa ni kitu kidogo au kikubwa, na unajua kabisa hiki kitu Niffer huwa hakipendi au kinamkasirisha, na nimekaa kimya, that means I don't want you in my life anymore. Sijui unanielewa? It takes a lot of maturity kwa mtu kuchagua kukaa kimya na kutokumzungumzisha tena mtu anayempenda. Yaani unajua kabisa huyu mtu mimi nampenda, ni rafiki yangu, ni dada yangu, ni ndugu yangu, ni mpenzi wangu, nampenda kweli kabisa, nampenda, lakini nimeamua kujitenga naye. Oya, that is a final act of love. Yani that's a final act of love. You love a person and you decide to keep quiet. Siku yule mtu atakapokaa sawa, hata umuite Sheikh Mufti Menki, umweke na mchungaji yule wa papa mkuu, huyo mtu hutokaa umpate tena. Awe rafiki, awe dada, awe ni wako, hadi watoto hapo wanaamua kwamba mimi na wazazi wangu nimejitenga nao, hata ufanye nini, they will never be back. So ukinikosea nikakaa kimya, that means I do not want you in my life anymore. Go with your wickedness. Ukiona umenikosea kitu, nimekaa kimya, na unajua hicho kitu nimekijua na sijakwambia chochote, ujue sikuhitaji tena kwenye maisha yangu. Watu ambao bado nawahitaji kwenye maisha yangu wakinikosea lazima niwaambie, kwa sababu nataka wajirekebishe, twende sawa. Lakini ukiona umenikosea, kiwa ni kitu kidogo au kikubwa, na unajua kabisa hiki kitu Niffer huwa hakipendi au kinamkasirisha, na nimekaa kimya, that means I don't want you in my life anymore. Sijui unanielewa? It takes a lot of maturity kwa mtu kuchagua kukaa kimya na kutokumzungumzisha tena mtu anayempenda. Yaani unajua kabisa huyu mtu mimi nampenda, ni rafiki yangu, ni dada yangu, ni ndugu yangu, ni mpenzi wangu, nampenda kweli kabisa, nampenda, lakini nimeamua kujitenga naye. Oya, that is a final act of love. Yani that's a final act of love. You love a person and you decide to keep quiet. Siku yule mtu atakapokaa sawa, hata umuite Sheikh Mufti Menki, umweke na mchungaji yule wa papa mkuu, huyo mtu hutokaa umpate tena. Awe rafiki, awe dada, awe ni wako, hadi watoto hapo wanaamua kwamba mimi na wazazi wangu nimejitenga nao, hata ufanye nini, they will never be back.
So ukinikosea nikakaa kimya, that means I do not want you in my life anymore. Go with your wicked.